Pastor, I'm weak. Sielewi, sina mtu wa kunisaidia. Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kushinda udhaifu wako. Where you are weak, that is why anasema asiwepo yeyote atakayesema mimi ni mgonjwa, mwenyeji yeyote. Roho Mtakatifu huwa anakupa uwezo wa kushinda udhaifu wako. Wale ambao watu wamekuhukumu kwa sababu ya udhaifu wako, una uwezo wa kushinda udhaifu wako. He takes over. Macho ya Bwana inakimbia kote duniani. Second Chronicles 69, akitafuta watu ambao mioyo yao imemwangalia ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya wao. Kuna vita unapigana. You can conquer that battle when you allow the Spirit of the Lord to help you. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Nimekuambia Roho wa Mungu huwa anakomesha vita, lakini ukimpatia Bwana nafasi, the Spirit of the Lord comes in you to stand with you. Mungu anatamani apate moyo uliomwelekea. Udhaifu wako si kitu. Pasa, mimi sikusoma. Kuna watu ambao hawakuenda shule but they are very blessed. Pasa, nimezaliwa familia maskini. Hata wewe, hata mimi nimetoka huko huko. Shida ni kwamba ulikozaliwa ifanane bado na vile unataka kuishi. Hapana. That is why mzazi wako huwa anakupa historia ya kule umetoka, lakini kuhani wako anakupa future. So ukikubali kubaki na historia, shauri yako. That is why I will pull your spirit. Ikikubali tunatoka hiyo anga. Macho ya Bwana anatafuta watu walioelekea mioyo yao kwake ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya, si wewe. Where you are weak, God want to show himself strong. Naomba Mungu ajionyeshe kwa niaba yako Bwana. Hauna pesa ya kujitetea, Mungu ajionyeshe kwa niaba yako tu. Anaingianga kwa viatu yako. He defends you. He comes on your behalf. Hata roho ya umaskini hauwezi hii roho ikikaa kwako ni wewe mwenyewe umeilea. Kuna vitu ambavyo tunasumbua na wewe, maana imani yako ina shida. Kuna vitu hata umaskini haitakani kukaa ukielewa, maana Yesu Kristo aliingia kwa niaba yako ili utoke kwa anga ya ombaomba. Daudi anasema nilikuwa kijana, leo ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate katika streets. Why? 2 Corinthians 8:9. Mmeijua neema ya Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa yeye alikuwa tajiri. Mtu wa Mungu, niliposoma mstari huu 2018 nilichukia roho ya umaskini. Mimi alaaniwe yeyote anaweza nirudisha kwa roho ya umaskini Bwana. Angalia, maana mumeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Sasa aliona wewe na mimi tuko maskini brother, tumezaliwa nyumba maskini, haiwezi lipa karo, na kweli ndio sababu hatukumaliza shule. Anaelewa kukula ilikuwa shida, anaelewa tulizaliwa ina polygamy family ambayo vitu vilikuwa shida. Anaelewa hata we kuolewa kwako umeolewa familia maskini, lakini Yesu Kristo, maandiko inasema mumeijua neema ya Kristo, jinsi yeye alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa nini? Sasa wewe kukuwa tajiri, tulikutana injili sijui iliharibikia wapi. Kanisa la kwanza halikuwahi kosa kitu. Hapana. Kanisa la kwanza was very strong. Maandiko yanasema hakuna mtu alipungukiwa kitu. Injili ikafika mahali imani ikaharibika. Ule mtu ako na gari nzuri ni wa devil. Ule ako na nguo nzuri ni wa devil. Wale watu wamekaa mpaka nguo imechapa ndio wa Mungu.